I would like to start by mentioning my name. My name is Sarah Yunus, HGE by combination. I would like to welcome my fellow students to introduce themselves.
My name is Sabra Omar. I'm EGM by combination.
My name is Som Said. I'm HGL by combination.
My name is Salma Mursal Mohammed. I'm HGL by combination.
We are here to study rocks in relation to Islamic perspective. Allah subhanahu wa ta'ala has told us the study of rocks in Surah Al-Baqarah, the second surah, 74th verse.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة. وإن من الحجارة لما يتغير منها الأنهار. وإن منها لما يتغير منها الأنهار. وإن منها لما يشقق فيخرج منها الماء. وإن منها فيهبط من خشية الله. وما الله بغافل عما تعملون.
Even though your heart has become harder, even harder like rocks, especially the sedimentary rocks, igneous rocks, and all the rocks. Allah subhanahu wa ta'ala has told us in the surah that Allah subhanahu wa ta'ala has told us, never ever one should attume to.
Kisha nyoyo zenu zikawa ngumu mfano wa miamba. Maana kuna miamba mingine inabubujisha maji ndani yake, na kuna mingine yatiririsha maji kutoka kwake, na kuna mingine huanguka kutokana na hofu ya Mwenyezi Mungu, na hakika Mwenyezi Mungu wala hahofii kwa mnayoyafanya.
Kutokana na aya hii tunapata aina tatu za miamba. Mwamba wa kwanza ni miamba moto ambayo kwa Kiingereza huwa inaitwa igneous rock. Miamba hii tunaipata pale Allah anaposema
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة
na zikawa ngumu nyoyo zenu kama miamba. Hapa inamaanisha ni miamba moto ambayo ni igneous rock. Mwamba wa pili ni miamba geu ambayo kwa Kiingereza huitwa metamorphic rock. Miamba hii hupatikana pale Allah anaposema
أو أشد قسوة.
na nyoyo zenu zikawa ngumu zaidi. Means that miamba geu ni miamba migumu kuliko miamba yoyote, hata hiyo miamba moto ambayo ni igneous rock. Na hii miamba huwa ni mizizi ya milima. Mwamba wa mwisho ni miamba tuli ambayo kwa Kiingereza huitwa sedimentary rock. Hii hupatikana pale Allah anaposema
وإن من الحجارة لما يتخير منها الأنهار.
kuna miamba ambayo ndani yake hutoa maji maji au hutiririsha mito ndani yake ambayo kwa Kiingereza huitwa porous rocks. Na mingine hupatikana pale Allah anaposema
وإن منها لما يشقق فيخرج منها الماء.
hii ni ile miamba ambayo hupasuka na kutoa maji ndani yake. Hii hutokana na ulaini wa miamba. Pia kutokana na aya hii tunapata mafunzo tofauti tofauti takriban kama matatu. Allah amefananisha Nyoyo zetu sisi binadamu na aina hizi za miamba ambayo ni igneous rock, sedimentary rock and metamorphic rock. Hii hutokana na kiwango cha utii au kutotii amri zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na baadhi ya mafundisho au mafunzo ambayo tunayapata katika aya hii ni
Kwa kuanza na moja, tunasema nyoyo za wanaodumu katika kufru na shirki ni mfano wa miamba moto au igneous rock, kutokana na kwa ugumu wao kumsadikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Funzo la pili, nyoyo za wanafiki zimefananishwa kama miambageu, yani metamorphic rock, kutokana na kupewa kwao haki, lakini wanazipinga kwa kujivisha vazi la waumini.
Na nyoyo za waumini zimelinganishwa na sedimentary rocks, yaani miamba tuli, kutokana na ulaini wao na utii wao wa amri za Mwenyezi Mungu na kuacha makatazo.
Tukumbuke miamba huwa na tabia ya kubadilika badilika kutoka asili moja na kwenda asili nyingine. Ina maana kwamba mwamba unaweza kuchange asili yake kutoka aina moja na kwenda aina nyingine. Mfano, sedimentary rock ambayo ni miamba tuli inaweza kubadilika na kuwa igneous rock au metamorphic rock ambayo ni miamba moto. Hapa tunapata rock cycle. Hii inamaanisha kwamba muumini au nyoyo zetu zinaweza kubadilika kutoka katika kundi la waumini na kwenda katika kundi la wanafiki. Hii inatokana na kupoteza uaminifu, kuvunja amri za Mwenyezi Mungu, kusema uongo na mengine mengi ambayo yanamfanya mtu kubadilika kutoka kwenye kundi la waumini na kuingia katika kundi la wanafiki. Kupitia aya hii na mafunzo haya tuliyopata, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe nyoyo yenye imani thabiti ambazo haziwezi kubadilika badilika kama aina za rock au rock cycle.
Amin.
Mpaka hapa tumefikia tamati la onyesho letu hili la aina za miamba na kuhusianisha na Qur'an. Kwa pamoja tunasema wazazi na walezi, mlete mwanao, unakaribishwa Ubungo Islamic High School kwa kumleta mwanao apate elimu bora na malezi bora. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wabillahi tawfiq.